Mimi naitwa Kolo ama Collins, natoka mtaa wa Kibra kule downtown kule chini.
Kibra hapa hivi ni mamori wetu, majirani wetu hapa down.
Eh, si ndio?
Yes I. Big up sana Kibich namba 8.
Shukran, shukran.
Anytime. So Kibich unajishughulisha nini ile area code kama vijana pale bana? Uliniambia unataka tuchanuane, unataka kuchanua vijana wetu mtaani ama pia tuchanuane sisi kwa sisi.
Kwa sisi.
Hiyo ndio mboka yetu mavijana hapa mtaani, kuchanuana sisi kwa sisi. Kama uko na information, uko pale mtaani uko na information na umeikalia, eti juu mimi ni msee wa Kibich, mimi hata siwezi explore kiasi. Unajua huyu ni muri wa Kibra, amevuka mpaka hii side nyingine. Unajua Kibra ni mandugu zetu. Kibra tunaenda game pale Woodley pia.
Eh,
Tuko na masiste. By the way, wasi wengi wa hapa hivi Kabiria. So hata zote zinaanza na KK.
si ndio?
Wasi wengi hapa wanapiga mboka hizo area code za Kibera.
Eh.
Area code za Kibra pale.
Mhm.
And big up yourself each and every time. So Kibra mnajishughulisha na nini pale hivyo kama mavijana mzingi?
Sisi upande huko wa Kibra tunafanya vitu mob ili kumake sure kwamba vijana wako on the right track.
Yes sir.
Vitu kama huwa tuna engage kwamba mambo na football, huwa tunaweka tona za mavijana kuensure kwamba hawapotei. Sema wakati kama huu shule zimefungwa, huwa tuna engage kwa matona, tunawaita kwa mikutano za kuongea ongea 1 2 3 ili tuhakikishe kwamba wako katika hali salama.
Yes sir. Ni nini hiyo mnaongea ongea hizo mikutano za kuongea mnaitana mikutano?
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Bana, unajua pengine unasikia kuna mnaitana za kuongea ongea.
Wanaongea ovyo ovyo.
Ni nini hiyo wazee mnaongea kama vijana wa Kibera?
Unaona, kwanza target ya kwanza sasa tunajua huwa tuna deal na watu wa shule, wase wa chuo, ma student.
Yes sir. Bas,
So huwa tunawasanya, tunawaambia siku fulani tuko na kamkutano hivi wakam, then tunawabongesha kuhusu faida za shule, umuhimu wa shule na umuhimu wa kukaa mbali na hizi madawa za kulevya, vitu kama hivyo.
Yes sir. Yeah man. Yes sir. Kabisa. Alafu leo nacheki umenikamia na mzigo. Sabrina yuko wapi mzigo? Hata sasa yuko hapa online anaweza cheki.
Eh,
Umenikamia na mzigo hapa.
Yeah.
And naona mzigo hapa. Fiti sana kwa magirl child.
Kwa magirl child.
So una deal na stories za girl child pia pale Kibra.
Ndio, eh.
This is good. So magirl child una deal nao as in, nini unafanya haswa na mademu wetu wa mtaani?
Na mademu wa mtaani.
Yes I.
Kitu ya kwanza, ukiangalia kwamba hiyo ni ambayo inahusisha vitu za girl child. Kenye ilifanya mimi nikuje na hiyo kitu kwa sababu unapata wasichana wengi wanaacha shule ama wanachelewesha kurudi kuingia shuleni kwa sababu ya ile hali ambayo wanapitia kila mwezi. So ungepata pengine msichana angekosa hiyo sodo, angeweza kuhudhuria shuleni maybe kwa siku moja ama mbili ama tatu. Na ukipiga hesabu kila mwezi akikosa shule siku mbili ama tatu inamwadhiri masomo yake. So ndio maana nikakuja na huo mpango wa kuweza kuwasaidia katika mashule yao kuwapelekea. Naam.
Yeah man, anytime, nice and easy. Mazee tuko na mori wetu hapa, tutachanuana pia.
Brother,
Eh,
good job. Mi nakujua sana, labda wewe ndio unijui.
shukran. Pengine umeniona.
Nimekujua sana na hizo mambo zako, hata siko nadhani kana wewe. But ngoja nikuulize.
Mhm.
Now that you are out of Kibera, unajua sasa hapa tuko county, inaitwa county.
Hii si county.
Eh, Dago.
Ni Dago.
Dago ni nini?
Constituency.
Ni county, Dagoretti County.
Yeah man.
Oh, hapa unajua tuko nini nyingine na kule pia ni Lang'ata, si ndio?
Eh.
So it means like pale mtaani vitu zimekuwa poa mpaka umeamua uextend, ama tu ni vile wewe si greedy, unataka kushare na the neighbors.
Sasa tunajua kama vile ambavyo nilivyosema, mimi nafanya na ministry ya wanafunzi.
Wow.
So wakati na deal na wanafunzi wangu kule Kibra, pia nikiona kwamba pia kuna mabadiliko fulani, siwezi wacha pia kusonga mbele.
Yeah.
Niweze ni extend.
Wow. That's my question. So it is like over there, total changes have been made.
Yeah. Yeah, some improvement.
Yeah.
Wow.
Yes.
So najua kuna mastudio wako pale mtaani na wametinga chuo, wako hapa Dago.
Thank you.
Pengine labda ni vipi ambavyo unafanya kazi nao ama unawafikiaje, na pengine labda kuna yule anasema hiyo ni good idea, nimesikia ama nitasikia, ni kitu imembamba pengine, sijui attachment inakuwaje?
Mm. Naam. Ili mimi niweze kufikia wanafunzi, huwa siendi kimimi. Kwanza mara ya kwanza nitapigia mwalimu wao, nimuelezee kwamba nitaingia siku fulani na kuja shuleni na aweze kuniambia wasichana kadhaa ambao wako na mahitaji. Na ambapo sasa ndo nafika wakati naenda kuwatembelea. Na huwa hatuwapatii sodo, huwa pia tunawapatia mpaka soksi za shule.
Yeah.
Naam. Mm.
Hiyo ni fiti. That is wakati mnawapatia hizi labda sodo, pengine mnawapatia kuna malipo kidogo ama kuna ni nini ambacho maybe mnapatia free of charge?
Okay, we do not, hatuwalipishi, tunawapatia bure kwa sababu kuna msemo inasema tulipewa bure, pia sisi tuweze kupeana bure. Hizi visodo huwa ni mpango tu ambao umetokea. Hatuna well wishers kule nje. So kile kidogo ambacho tumekipata tunakisanya pamoja ndio tuweze kupelekea wanafunzi kule shuleni. Na tunawapatia bure.
Yeah, man. Anytime 0710606763 and namba yangu hapa hivi kwenye studio Mzing.
Sasa
Anytime ukidai kubongesha.
my brother,
Yes.
unajua na sasa boy child yeye ulisema aende mjei tu, aende tu mjei ajikwamue kwa mkwamo yake
Okay.
kwa sababu sikii ukitaja boy child hapa.
Okay, sasa tulikuwa nataka tumalize hiyo sekta ya girl child, ndio sasa tuingie sekta ya boy child.
Wow. Oh, mimi ndio niko na spidi. Wacha nitulie.
Lakini bado uko sawa.
Ehe.
So tukiongelea kuhusu boy child, pia kuna yale mahitaji ambayo boy child anahitaji akiwa shuleni.
Ehe. Yes.
So boy child huwa tunawapatia socks na boxers.
Wow. Wow, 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 wow.
Yeah.
Na unajua kwa pengine zile za mademu, zile za hizi vitu za mademu.
Yeah.
Unajua kuna mtu ajui maana yake. Nimesikia umetaja hapo nyuma inaweza athiri hata girl child ashindwe kuenda shule.
Ashindwe kwenda shuleni, naam.
Na nakumbuka pale nyuma hata hazikuwa, lakini masista yetu walikuwa wanaenda shule. Pengine ni changes in life, maybe tupeleke na rada. Kuna mtu haelewi hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Tukisema kwamba hii sodo kuna kama vile nilivyoanza kusema, kuna ile hali kina dada huwa wanapitia kila mwezi.
Yes. Any.
Na hiyo hali huwa inaleta uvujaji wa damu katika sehemu zao za siri.
Oh, yeah. Yeah.
Na sasa hii sodo huwa inasaidia mwanafunzi akiwa pale shuleni. Kwa mfano mwalimu anapofunza, hiyo hali inaweza tokea wakati wowote.
Any.
So wakati mwanafunzi ako na hii sodo huwa inamprotect, ako safe, inamsaidia, so haizi kuwa discomfort wakati mwalimu anafunza.
Ako safe. Wow.
Naam.
Wow. So lakini haina madhara ingine yeyote kiafya?
Haina madhara yote kwa sababu kuna vile serikali pia imeweka kiwango chake, kimepima, ikasema kwamba kimethibitishwa.
Yeah. Wow. Wow.
Naam.
A good initiative. Keep it up, unajua.
Yes.
It is nice not to be greedy. You share with the other one, unajua.
Yes, I anytime, nice and easy. 0710606763 is my crucial number pale. Kuna swali pale ungependa kuuliza ni aje, tupeleke na rada hapa in the meantime. Umesema organization mnajitaje?
Keep her in school.
Keep High.
Keep high.
Keep High.
Ha ha.
Oh, keep her.
Oh, keep her in school.
Oh, it's a girl child thing there.
Yeah, it's a girl child thing,
Yeah, that's your thing.
Yeah, man.
but we want to extend it to boy child too.
To boy child. Yeah, man.
Yes, and we have started it.
Ni wito upi ambao umeita kwenda kwa boy child, because labda pengine pia utakuwa presentation yache, labda pia kuna zile challenges unapitia pengine nyinyi kama vijana kuweza kufanya huu mradi, labda ni changamoto zipi zile ambazo umekuwa ukipitia pengine?
Okay. Changamoto ya kwanza, ungepata kwamba mi ni mtoto wa kiume, lakini ungepata mtu anakuja anakuuliza, wewe ni mtoto wa kiume lakini unajishughulisha na mambo ya kike. Sio, ni changamoto ya kwanza. Unapata wengine hawa appreciate
Yeah.
Yeah.
kile ambacho unakifanya
Yeah.
Mm.
kwa sababu wanaona gender yako ni tofauti na ile ambayo unaifanya.
What you're doing.
Mm.
Ndio.
Yeah, man. So nini ilikumotivate juu ya story kwanza? Hebu tuambie. Mbona wewe ni boy ukafikiria ni aje?
Kenye
Ukafikiria mimi nafaa kushughulikia madem sana than saizi ndio unafikiria we want to transform kwenda kwa boy child.
kwa boy child.
After wewe tayari mind yako yote ulianzia hapa kwa Manguna. What motivated you kufikiria madem before ma boys?
Okay, what motivated me, ukiangalia kwamba ile area yetu kwamba ya Kibra, wasichana wengi sana wanaacha shuleni.
Mm.
Wanaacha shule kwa sababu ya maybe mimba za mapema, wengine kukosa karo, wengine kufanya nini.
Ndio.
So nikafikiria jambo ambalo nitalifanya ili wanafunzi waweze kukaa shuleni, singeanza na ile jambo kubwa ambayo sina uwezo nao, ati niwalipie karo niwafanyie hivi. Nikasema jambo ambalo pia ambapo huwa inasababisha wao kuacha shuleni ni hiyo wakati wako na hedhi. Wewe utakuwa na hedhi sahihi kama mwanamke, mzazi hana pesa, huna pesa. So itabidi uende kwa tunaita boyfriend akupatie hiyo hela.
Yeah.
Na hawezi kupatia hela bure, lazima kutakuwa na
Mm.
Exchange. Yeah.
ya exchange of something.
Empress, We ni girl child, I know what you go through, na pia mimi najua kuna madem ambao wako pale mtaani pia kuweza kupata hii samo.
Yep. Mm. Kabisa.
Sasa ni so expensive, life imeweza kupanda mbaya tena sana.
Mm. Sana sana.
Unajua life imeweza kupanda tena sana and that's why pia tukaalika muri yetu pia tukuje tuchapiane chapiane kiasi na pia tuone ni aje how can we do something pia hapa hivi Dago, unajua
Mm. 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 Help a girl child. Mm. Mm.
Eh,
Kibera Dagoretti tunakuwa ni one family, tuweze kuokoleana kama vijana, au sio?
eh.
Each and every time nice and easy, si ndio?
Ah, ndio. Kabisa.
Empress, labda una any question?
Yeah, niko na swali. Okay, wewe kama boy child, eh?
Mhm.
Na alafu umeenda ukakutana na wasichana wale girl child, si ndio?
Naam.
Kuna vile maybe huyo girl child atafikiria unataka kumtongoza through hizi, si ni kweli?
Aha.
Sasa wewe unafanyaje ili kumconvince that umekuja kumpatia vidoso? Umesema vidoso kama hizi ndio aweze kukubali, eh?
Yeah.
Unafanyaje kama boy child? Najua hiyo ni changamoto kubwa sana na lazima hizo mind za warembo zikue.
Naam.
Yeah.
Okay, unajua hiyo hali pia si rahisi.
Mm.
Kabla niweze kumfikia huyu msichana nimpatie ama nimzawadi hizo visodo, huwa tunaweka kikao na wao tunaongea.
Mm. Yeah.
Mimi pamoja na walimu wao.
Yeah.
So kabla niweze kuwafikia hao wasichana, juu si kila mtu ako na ile intention mzuri kwa wasichana wetu.
Mm.
So before niwafikie, napitia kwa walimu wao.
Ndio. Yeah. Yeah.
Tunaongea na walimu, alafu kisha tunaweka session ambao tutaweza kuongelesha hao wasichana, tuwapatie mawaidha mbili, moja mbili tatu, alafu ndo tunapanga ile siku ambayo tutakuja kuwapatia hizo vitu.
Mm. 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 Mm.
Naam.
Okay, na pengine kuna wale pia ambao wako manyumbani hawaendi shule, wao ni wale young mothers, si ndio?
Mhm.
Nasema pia unadeal na young mothers, pia ambao wanakosa pia hizi stuffs, hizi sanitary pads.
Yeah, yeah. Naam.
So kina mama hao young mothers na unawafikia kiaje? Maybe wengine wako na wazee ambao hawajiwezi, na mzee akipatana na wewe ukipatia bibi yake huyo young mother, hii itakuwa ni shida kubwa.
Aha. Mhm. Yeah.
So unatumia mbinu gani kufikia huyo young mother hapo kumpatia sanitary pad kama hiyo?
Yes, kweli. Okay, tukisema young mother, sijui unamaanisha ambao wameacha shuleni au?
Yeah. Ni yule amepata mtoto maybe akaacha shule na ako nyumbani na anapitia changamoto kubwa sana.
Aha. Mhm.
Na kuna wengine wako chuo bado,
Na bado wako
Eh,
wako na watoi na
chuo. Mhm.
mm, wako shule.
wanalea na bado wako chuo.
Mhm.
Yeah, man.
So vile sisi huwafikia, kama vile nimewambia tunaita mkutano.
Mm, mm, yeah.
Apart from pia kuita mkutano akiwa shuleni, pia usisahau kuna kanisa.
Mm, mm,
Tukiwa kanisani, huwa pia tunawaita mkutano.
mm. Ndio,
Kwa mfano tunaweza amua weekend fulani, tumetuma matangazo kwamba wasichana wote wa kike ama vijana wote wapatane kwa mahali fulani ili tuweze kuwaongelesha.
ndio. Mm, eh, ndio.
So unapata katika hiyo hali wale young mothers pia wanajitokeza.
Mm,
Na wanapojitokeza ndio utapata wawili ama watatu, tutawaongelesha.
okay. Mm, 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 mm.
Tukishawaongelesha, tutawatuma pia wao.